Alo, mbona ingurumi? Mbona ingurumi?
Ya umeme inayotumia nishati ya umeme kwa ajili ya majaribio kwa mkoa wa Njombe ili itumike kwa ajili ya kusaidia kutunza mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kwa uchumi wa wajasiriamali, mkoa na nchi kwa ujumla. Yes.
Ndio. Na washa. Bajaji hii ina sehemu za namna ya kuioperate. Kuna batani hizi kama mnavyoziona hapa.
Yes.
Batani hii ni kwa ajili ya kuweka namna ya kuanza kuendesha. Maana nikibonyeza kwa upande wa juu, bajaji yangu itaanza kwenda mbele, nikibonyeza upande wangu wa chini, bajaji yangu itaanza kurudi nyuma. Nikiweka katikati kama hivi, bajaji yangu itakuwa kwa sehemu ya neutral. Batani nyingine kama unavyoziona hapa, hizi ni kwa ajili ya double hazard ukipata tatizo lolote njiani, na hapa ni kwa ajili ya kifuta kioo, maana tumaanisha wiper.
Yes. Waipa.
Upande huu wa kwangu wa kulia kuna button hii unavyoiona hapa.
Yes. Yes.
Button hii tunaita ni button ya mode. Kwa maana katika sehemu korofi utabonyeza upande huu, maana milima mikali, uzito hapa umezidisha, aidha matope ama mchanga mkali, utabonyeza hapa.
Yes. Yes.
Ama unataka kuovertake magari mengi kwa wakati mmoja, utaweka katika high speed na bajaji yako itakuwa katika mwendo mkubwa tofauti na vyombo vilivyopo, ama nguvu kubwa na eneo husika unalolihitaji.
Yes.
Utarudisha tu eneo hili. Hii ni sehemu ya ajili ya kutembelea, na ukiweka hapa inamaanisha kwamba unahitaji kutumia moto mdogo zaidi tofauti na kawaida, lakini hapa ni kwa ajili ya kutembelea tu.
Katikati.
Bata nyingine kama zinaonekana, hii ni kwa ajili ya taa, hii ni kwa ajili ya kuweka mwanga mkali na mwanga mdogo. Hivi ni viashiria vya taa kulia na kushoto.
Yataka kulia kushoto.
Hapa ni kama kawaida honi, bajaji inakuwa imeisha. Pia tuna upande wa redio na sehemu nyingine drawer kwa ajili ya kuhifadhi vitu vya dereva husika.
That is fine.
Hapa tuna upande wa hand brake. Tunatumia brake za master kama bajaji nyingine. Tunatumia master bajaji hii, ukikanyaga pedo maana matairi yote matatu yatakuwa yameshika brake kwa wakati mmoja. Bajaji hii haina clutch.
Haina clutch.
Kwa maana hiyo pia unaokoa sehemu kubwa ya kubadilisha clutch kila baada ya wiki mbili au wiki moja. Kwa hiyo bajaji hii ni automatic, mtu yoyote anaweza kuendesha, haijalishi ni mwanamke ama ni mwanaume.
Kwa hapo imeshawaka tayari.
Hapa tayari bajaji iko on na iko tayari kwa kuondoka. Labda demonstration kidogo, haitaweza kwenda sana. Unaona hapo imeshtuka kwamba bajaji iko tayari kuondoka.
Iko tayari kwa kuondoka.
Okay.
Yani ni mtu yoyote anaweza kuendesha hii bajaji.
Honi, wanataka kusikia honi.
Honi ina kila kitu kama bajaji nyingine. Yaani ina kila kitu kama bajaji nyingine.
Dundo kwanza tuangalie.
Ina redio tu ndogo ya kawaida. Tumeweka tu redio ndogo ya kawaida, lakini unaweza kuupdate. Kama ukiangalia tumeweka tu hii redio ndogo ya kawaida kwa sababu bajaji iko kimya, maana inasikika. Kwa hiyo bajaji kama bajaji nyingine na inafanya kazi kama kawaida.
Nimeona speed iko 0 mpaka 120.
Yeah, but hii hapa ni kutokana na setting. Naweza nikaiseti bajaji hii inasoma mpaka spidi 120.
Yes.
Lakini kutokana na usalama tukaishia 60. Kwa sababu hii ni umeme, itawahi kuchanganya. Ukiweka spidi kubwa zaidi itakuwa ni hatari kwa madereva wengine.
Ni hatari. Tuanze na betri yake.
Hapana, hii ni betri ndogo kwa ajili ya kusupply.
Ndogo kwa ajili ya demonstration.
Hapana, kuna betri ziko hapo, utaonyesha betri zinapokaa. Hizi betri ndogo, hii betri ndogo,
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane.
betri hii ndogo kazi yake ni moja tu, isiweze kuingiliana na operations za betri kubwa. Kwa maana hiyo redio, taa kubwa, taa hizi viashiria vyote vitatumia betri hii ndogo. Kwa betri kubwa kazi yake ni moja tu, uendeshaji wa bajaji. Lakini vitu vyote unavyovitaka vitatumia betri hii ndogo kuweza kuendeshwa. Hapa tuna mota, hii ndo mota yetu kama mnavyoiona.
Okay.
Kifupi hiyo ndo engine ya bajaji husika. Na hapa tuna diff kama bajaji nyingine, na vitu vyote ni kama bajaji ya kawaida. Na watu tunasema kwamba ukiwa na hii uendeshaji ni mdogo, kwa maana hutomwaga oil, sababu oil ya diff kama inavyojulikana haipati moto, inaweza kukaa mwaka mpaka mwaka na nusu, na huku inaingia robo lita hapa.
Unaweza ukanunua lita moja ukakaa nayo kwa mwaka mzima, ndio iko gharama yake. Gharama nyingine ni za kawaida tu za kufanya service ya miguu, ambako kwa kawaida haitozidi shilingi 10,000 mpaka 15,000. Tofauti na bajaji ya kawaida ambako mtu akienda service kwa wiki anaweza kutumia shilingi 20,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa huku unaweza kutumia shilingi elfu mpaka malipo ya fundi haitozidi 15,000. Kwa hiyo huu ndo urahisi na usimple wa hii bajaji wa kuweza kutumia.
Upatikanaji wa hizi betri ukoje?
Tunazo za kutosha.
Kwenye maduka ya kawaida hazijaanza
Kwa maduka hapana, kwa sababu betri hizi zinategemea na teknolojia ya wewe nini unataka. Betri za kuendesha, kwa sababu hizi betri ni za lithium, sio kama betri za kawaida. Kwa hiyo betri hizi unatakiwa uwe kwanza kitu kimoja, usalama wa betri yako, namna kuicontrol betri yako, ni chaji gani unatumia kuicontrol betri yako. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kila mtu atakaa nayo dukani kwa sababu tu ya usalama wa mlaji wa mwisho ama ni dereva.
Sasa kutokana na maelezo haya nilitaka nijue mtakapofika sasa ku scale up ili bajaji wawe na tuwe na bajaji hapa Njombe tuna bajaji zaidi ya 400, si ndio? Tuna bajaji 600 hapa Njombe.
Kwanza tulivyoanza hivi, tumeshaanza kuweka mikakati thabiti ya ama kuwafikia watu wote ambao wanataka kuwa na bajaji mkoa huu. Kwa maana kama bajaji hii imefika, tuko karibu, tuko bega na bega na huyu wa kwanza aliyechukua. Ndio maana tumeweza kutoka Dar es Salaam kuweza kufika hapa kuweza kuizindua. Hiyo ikimaanisha kwamba tuko bega kwa bega kuanzia upatikanaji wa spare part, maana tukimaanisha betri na vifaa vidogo ambavyo dukani haviwezi kupatikana, vinapatikana kwetu, kuweza kupatikana locally. Mheshimiwa, unaweza kufungua kituo chako cha kuchajisha ukawa unapata faida kwa kupitia bajaji hii. Kwa bajaji hii ina fursa, sio lazima tu uweze kumiliki, pia unaweza kuwasaidia hawa wanaonunua bajaji kupata kituo cha kuchajisha, ambako pia unaweza kutengeneza kipato kwa hiyo.
Betri zinachajiwa vipi? Zinatolewa au zinachajiwa moja kwa moja?
Betri zinatolewa hapa. Hii ni plug, unaichomoa hapa, chaji iko ndani pale. Hapa ndipo unapochomeka chaji yako, unapochaji betri.
Okay.
Unachomeka tu kwenye umeme, unapochaji betri.
Inatumia muda gani kuchajiwa?
Masaa mawili tu, masaa mawili inakuwa imejaa.
Masaa mawili. Masaa mawili inakuwa imeshajaa.
Tulianza na masaa 4, tukaunda teknolojia zaidi ya kuchaji betri, tukaja na masaa 2.5, sasa hivi tumekuja na masaa 2. Kwa kadri siku inavyozidi kwenda, tunajaribu kupunguza ule muda wa kuchaji kwa dereva. Kwa hiyo tunaweza baadaye tukagundua teknolojia nyingine ya dereva kuchaji ndani ya lisali moja au ndani ya dakika 45, bajaji imejaa unaenda kilomita 100.
Kwa majina naitwa Dawson Msumange. Nikiwa hapa SHIPO kwa zoezi ya leo, tulikuwa ni zoezi zuri sana la kuanza kuzindua tuseme kwa mkoa wa Njombe bajaji inayotumia nishati ya umeme. Na zoezi hili limekuwa ni sehemu ya harakati za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa huko nyuma tumefanya jitihada nyingi, majaribio mengi, ikiwa kuanzisha bustani rejelevu, lakini kwa leo ilikuwa ni zoezi la kipekee kuona ni namna gani tunaweza kuonyesha fursa mbadala zilizopo ambazo zinaweza kawezesha kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tumefanikiwa kuwaleta wadau wahusika wakuu ambao wakiwemo waendesha bajaji, wajasiriamali ambao wanaweza kununua hizi bajaji, lakini pia na wale wanaosimamia taratibu nzima za usalama barabarani, tukimaanisha polisi, LATRA na pia vile vile tulikuwa na viongozi wa serikali ambao tunaamini kwamba na wenyewe ni jicho la pekee kuona tunaanzaje sasa ili kufanya kutengeneza miundombinu rafiki kwa ajili ya hizi bajaji zinazotumia nishati ya umeme. Na zoezi hili limekuwa na mwitikio mzuri kwa sababu wadau wengi wamejitokeza na wameona namna gani bajaji inavyofanya kazi, ikiwa ni bajaji ambayo ni rahisi katika kuisimamia, kuanzia namna ya uendeshaji, haihitaji teknolojia kubwa au utaalamu mkubwa sana kuweza kuiendesha, mtu yote anaweza kaiendesha. Lakini pia hata kwa upande wa yenyewe namna ambavyo inatumia nishati kidogo sana. Watu wamefurahi kwa sababu umeme wa shilingi 3,000 kuweza kuchaji bajaji ukatembea kilomita 100 ni swala ambalo kidogo kila mmoja linampa ile nafasi kujua kwamba kumbe kila mtu anaweza akaweza kuimiliki. Service zikiwa ni chache ambazo ni za msingi tu, hakuna kumwaga oili. Kwa hiyo ni zoezi ambalo kidogo watu wameona kwamba linakuwa linatengeneza fursa nzuri, lakini pia limejaribu kuwafungua watu kuona kwamba kumbe Kupitia hii bajaji kuna fursa nyingine zinajitokeza kwamba watu wanaweza wakawa na vituo vya kuchajia hizi bajaji. Kwa hiyo tayari kuna fursa ya kuweza kutengeneza vituo vya kuchajia bajaji, lakini pia wale wenye hela wanaweza kaagiza bajaji wakawa wanachaji bajaji, yani betri, lakini wakawa wanawapatia hawa, badala ya watu wa bajaji kukaa kusubiri kwa muda mrefu. Lakini kuna watu ambao wana hela au wenye uwezo wanaweza kununua betri za kutosha wakachaji, afu watu wa bajaji wakiwa wametembea betri inaisha, yeye anakuja anachukua, anabadilisha, anarudi tena barabarani. Kwa hiyo imekuwa ni fursa nzuri.
Vyombo vya moto vinachangia vipi kwenye kuharibu mazingira? Na mmeanza na bajaji, lakini vyombo vya moto viko vingi, mkakati ukoje?
Yaani kweli katika kila jitihada huwezi kuanza na kikubwa au kwa vyote kwa pamoja. Lazima uanze kidogo kidogo ndio unakuja na vikubwa. Huu ni mfano tu. Tunaamini sisi kama SHIPO na umoja wa mpango pamoja kwa kukabiliana na mabadiliko tabia nchi tumeanza na bajaji, lakini yawezekana hata serikali yenyewe ikaja na mpango mwingine wa kuleta karibu vyombo vingine vya usafiri, ikiwa na pamoja na kutengeneza miundombinu rafiki ili na vyombo vingine ambavyo vinatumia nishati mbadala vikaweza kuwepo karibu na watumiaji hasa hapa mkoani Njombe.
Mlipoketi na madereva bajaji walizungumzia kuhusu upatikanaji wa vifaa kama bajaji hizo wakizipata labda zitakapoharibika, ufundi, upatikanaji wa betri, pengine hili likoje?
Ya, na bahati nzuri katika upatikanaji wa hivi vitu tulianza kwanza, hata sisi wenyewe tuliliona kupitia mfumo wakati wa kufunga, kwa sababu tulifanyia sampling hapa hapa, tulikuwa na technician ambaye tulimleta ambaye inapatikana hapa hapa, tulimweka karibu na engineer aliyetokea kwenye taasisi husika ambao wanafanya sampling Dar es Salaam, na maanisha ZOTO na DIT, tulimweka karibu. Kwa hiyo walianza pamoja kufunga ili hata sisi wakitoka hawa tuwe na mtu ambaye anajua nini kinafanyika kwenye hii bajaji na hata ikileta changamoto ni kitu gani anatakiwa akifanye kwanza. Kwa hiyo tayari tuliona hilo, lakini pia katika upatikanaji wa spare na hasa betri ulivyosema, wenzetu ZOTO na DIT wanazo njia au tuseme zipo betri na pia hata wana teknolojia au njia rahisi za kuweza kuzipata hizi betri, ikiwa ni pamoja na wale wanaozalisha hizi betri husika. Na bahati nzuri kitu kingine ni kwamba baadhi ya spare za hii bajaji zinaingiliana na bajaji nyingine za kawaida. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna shida kubwa sana ya upatikanaji wa spare zake.
Mna mkakati wowote wa kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa yasichafuliwe na vyombo vya moto kwa kuzileta bajaji nyingi zaidi, lakini urahisi wa kuzipata kwa hawa madereva utakuwaje?
Ya, asante. Nashukuru sana, ni swali nzuri. Ni kwamba wakati tumeenda kufanya au tuseme katika harakati za kufanya uchunguzi wa upatikanaji wa hizi bajaji, pili tulikuwa tunaangalia, je, huyu mtu akipata hii bajaji ataimudu kuilipa? Lakini kati ya hatua moja ambayo tulifanya ni kwamba tulifanikiwa kupata bank ambazo au taasisi za kifedha ambazo zinasaidia au zinakopesha ambazo zimeingia ubia na taasisi ya ZOTO pamoja na DIT kuhakikisha kwamba watumiaji wanapata kwa bei nafuu, lakini pia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tulipata kuna benki mbili, benki mojawapo ni Mwanga Hakika Bank ambao na wenyewe wameingia ubia huo, lakini pia kuna Equity Bank. Wote hawa wamejaribu kuangalia hili kwamba kwa sababu dunia nzima sasa hizi imeangalia swala la mazingira, kwa wao wamekuja kuongeza nguvu kwa kufadhili kwa kutoa mkopo, ambapo unakuta kwa mfano Equity Bank wao wanatoa asilimia 60, alafu mtumiaji unachangia asilimia 40. Kwa hiyo hapo alafu hizo nyingine maana utalipa taratibu. Na bahati nzuri sasa dhamana wao wanaangalia dhamana ni kubwa ni bajaji yenyewe. Kwa hiyo hata masharti ya upatikanaji unakuta sio lazima uwe na kiwanja, sio na nini dhamana kubwa, kumbe ni wewe tu pia ni kwenda pale unaweka zile asilimia zako 40 ndivyo unapata bajaji.
Mmeshaongea nao vijana, mmeshaongea na wadau, mnaona mwitikio wote labda mpaka sasa?
Ndio, mwitikio ni mzuri kwa sababu umeona wameanza pia hata kutoa kuona kwamba namna gani inaweza kawa ikaboreshwa ikaendana na bajaji nyingine hasa kimuonekano, kwa kawa wanasema bwana tunangependa iwe na muonekano kama aina fulani ya bajaji. Kwa hiyo hili ni taswira nzuri, inaonekana mwitikio mzuri kwamba tayari wamependa, ila tu wanapenda sasa muonekano. Sasa mtu anayehamia kwenye muonekano wa kitu, maana yake tayari amekikubali, teknolojia yenyewe ameikubali. Kwa hiyo anataka ili aweze kukitumia, basi anaangalia sasa ni nini cha ziada angeweza kukiona ili aweze kufurahia zaidi huduma. Yeah.
Nini mipango yenu wana mazingira kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu salama ya kuishi viumbe hai?
Kwanza ni elimu. Unajua Hata sasa hii majaribio haya tunayofanya ni katika harakati za kutoa elimu. Kikubwa ni elimu, kwa sababu unajua kinachofanya mtu aweze kutambua kwamba ni kitu gani anatakiwa kufanya ni pamoja na elimu. Sasa hii ni mfumo tu wa elimu, na duniani kote wanaangalia na tafiti na elimu, lakini pia kuunganisha nguvu. Unajua kwa huko tangu kwa nyuma taasisi moja moja, mtu moja moja wamekuwa wakifanya kuangalia wanafanyaje ili kuokoa hii dunia, lakini sasa tunajaribu kuangalia kwamba kwa kama mtu mmoja hawezi kufanya na taasisi moja haiwezi kufanya, basi tuunganishe nguvu kwa pamoja. Ndio maana hata sisi hapa tukaja na huu mradi wa mpango wa pamoja kwamba wadau tuunganishe nguvu ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo
Kwa kuwaletea hiyo bajaji ambayo haitakuwa na chembe yoyote ya uharibifu kwa mazingira na pia inaleta kipato kwa haraka. Ni kwa namna gani? Nadhani wataalamu watajaribu kuwaelekezeni vizuri. Sawa jamani, vinginevyo naomba niwakaribishe sana. Lakini naona pia hapo hapo mlipokaa mpo na mainjinia kutoka DIT kuhakikisha tunapambana na hali hii kwa vitendo. Kwa hiyo hii tunataka kuwathibitishia kwamba sasa tunataka tufanye kwa vitendo na sio kuzungumza. Na hizi bajaji sio kwamba zinagawiwa bure, zinanunuliwa, lakini kwa kiwango hicho hicho ambacho tunanunua bajaji ambazo zinatumia mafuta. Sawa eh? Faida yake ama hasara yake watazungumza wataalamu. Mtu kutoka DIT nadhani atasema jambo lolote kuhusiana na ubora wa hiyo bajaji. Wengi wanauliza inapandishaje milima, inafanyaje? Wanaamini injini ya mafuta ndio inafanya kazi vizuri. Basi hii ni vizuri zaidi kuliko mnavyofikiria. Samahani, nilisema ni msajili. Kabla ya msajili, naomba nimpe maiki mwenyekiti wangu.
Esco Bernard Mwapinga, dereva bajaji. Kwenye hii fursa hii ya kukopeshwa bajaji hii imekaa vizuri, hususa wametuambia kuna hizo benki ambazo zitakuja zitatukopesha, lakini nilichokuwa nafikiri hizo benki zenyewe ziko mbali na upatikanaji wake ni mgumu. Kama sio wengine tutasema tutaenda Dar es Salaam, hatujui hata tutaenda kuzikutia wapi. Ni vizuri hao ambao wameona hii fursa wanaweza kutukopesha sisi na pia sisi tunakopesheka, waje watupe elimu, watupe maelekezo pia, kwa sababu ukituambia benki fulani inakopesha na huu mkoa haipo, inakuwa changamoto kwa kweli.
Lakini bajaji ni za umeme, ni kwa ajili ya kutunza mazingira. Mmesikia pia taarifa zake. Unaonaje uamuzi huu wa kuwa na vifaa vya amini vyombo vya usafiri lakini vinatunza mazingira pia, nyewe mnaonaje?
Kwa maana hiyo imekaa vizuri, sio kwa yani sio kwa kutunza mazingira tu, hata kwa mimi mwenyewe dereva namna ninavyoendesha, kwa sababu bajaji za mafuta unavyoendesha inavyotetemeka na yenyewe inatetemeka, upo jirani na injini. Hii unaendesha upo kimya kimya na unafanya kazi ukiwa upo kwenye mazingira salama. Tunashukuru wao waliobuni hizi bajaji wametuletea, na tunawaombea basi wapo walipofikia basi waboreshe zaidi ili tuendelee kuzipenda zaidi na tuendelee kuzitumia.
Umezungumzia swala zima la kutetemeka, kwa maana inaweza kuwa ni rafiki kwenye swala zima la afya bajaji hizi kuliko bajaji za mafuta.
Kabisa. Kwenye swala zima afya hizi ni rafiki zaidi, kwa sababu bajaji zile za mafuta zile tupo jirani na injini, japokuwa zipo jirani na injini, lakini utofauti wa hii na ile kwamba hii inavyokuja ipo kimya kimya, ile na ile nyingine ya mafuta ukiwasha lazima utetemeke. Kwa hiyo sasa tukienda kwenye afya hii unakuwa kwenye unakuwa sehemu nzuri zaidi ya wewe kwenye afya yako wewe kama dereva, pengine kuliko ile nyingine ambayo inatumia mafuta. Hatusemi ambazo zinatumia mafuta ni mbaya, lakini kwa mimi hivi binafsi nilivyoona hii ina uzuri zaidi wa kufanya kazi kuliko ile, kwa sababu unafanya kazi ukiwa kwenye mazingira salama, haupati bugu za yoyote, sijui mikono kusema itachoka, hamna. Kiukweli hii bajaji ni nzuri.
Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.